Mchezo mzuri kabisa unawakutanisha Enjoy Soccer na Masoko FC. Masoko walipoteza mchezo wa kwanza kwa goli 2-1 na Enjoy Soccer, kwa hiyo wana faida ya pointi 3 na magoli 2-1 ambao wameshinda mchezo uliopita. Na mchezo huu unawakutanisha wao, tuone nani ambaye ataibuka mshindi kwa ili kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
Bwana, safi kabisa, mambo ni mazuri, mambo ni moto kabisa. Endelea kuenjoy kwa ajili ya kuangalia kilicho bora zaidi, na tuko katika uwanja mkubwa na ligi ambayo ni ya kuvutia kabisa, si wengine ambao anaitwa Kilonga Cup. Huu ni msimu mkubwa kabisa ambao ni msimu wa sita mwaka 2023. Tuko live kabisa, endelea kuenjoy kwa ajili ya kuangalia kilichokuwa bora zaidi kabisa. Hey.
Mchezo umemalizika kati ya Masoko FC dhidi ya Enjoy Soccer. Matokeo chanya ni kwa Enjoy Soccer kwa jumla ya magoli 3-2. Mchezo wa leo umemalizika kwa goli 1-1 mpaka dakika 90 na hivyo Enjoy Soccer kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali. Hawa hapa ni walimu, lakini tuanze na man of the match Bilali Omari.
Kwa jina naitwa Bilali Omari, natokea Enjoy Soccer. Namshukuru Mungu kwa mwanzo mechi. Wanadi wajitokeze kwa wingi tu. Tutapambana wachezaji wote.
Anaitwa Ismail Hussein Chawage, kocha wa Masoko FC. Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumezidiwa kiufundi, tumekubali matokeo, tutaenda kujipanga kwa awamu ijayo jinsi gani tutakuja na sisi kupambana kama hivyo.
Kwa kweli haikuwa rahisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu yote kwa yote, tumeweza kupata matokeo haya ambayo yameweza kutuwezesha kuendelea na nusu fainali. Mashindano ni magumu, ni magumu sana na kila hatua ni ngumu zaidi ya iliyopita. Kwa hiyo na sisi tunazidi kujipanga kulingana na hatua zinazokwenda mbele yetu. Leo hatukuwa na mechi rahisi, mechi ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu na wenyewe wamecheza power play, lakini na sisi nafikiri tumecheza hivyo. Si kwa kawaida huwa tunacheza kulingana na timu inavyocheza. Wakitaka weka tuweke, sisi tunaenda nao hivyo. Wakitaka kupiga mpira chini, sisi tunakwenda nao hivyo. Lakini huyu mpira ni wa matokeo. Unachohitajika mpira uingie golini tu basi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haikuwa rahisi pia. Mashabiki wa Bagamoyo naomba waendelee kutuunga mkono kwa sababu wanatusapoti sana, yote kwa yote tunawashukuru na si bado tuko pamoja nao na tunahakikishia tutawapa burudani. Mwenyezi Mungu kama atatupa afya njema, naamini nusu fainali tutaingia fainali.